Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile kutujalia tukaweza kuitumia fursa hii, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aijalie ni miongoni mwa mambo yetu yaliyokuwa mema na kuongeza uzito katika mezani za mambo yetu yaliyokuwa mema. Pia kwa maana hii ni vizuri kila mmoja atie nia yake kwamba yupo katika ibada ya itikafu, pamoja na ikhtilafu mbalimbali, lakini tia nia kwamba upo katika ibada ya itikafu kwa muda wote utakaokuwepo hapa inshallah. Tuseme alhamdulillah kwa uchache. Darsa yetu itahusu hadithi, na hadithi zenyewe zimepangwa katika mfumo wa fikihi. Kitabu kinaitwa Umdatu al-Ahkami. Umdatu al-Ahkami ni kitabu cha hukumu mbalimbali za kisharia katika Uislamu, lakini kimepangwa katika mfumo wa fikihi. Na mwandishi wa kitabu madhehebu yake, kama tunavyojua kuna madhehebu manne, lakini yeye ni katika madhehebu ya Hanbali. Sasa mnaweza kujiuliza kwa nini yeye Shafi analeta kitabu cha Hanbali, pamoja na kuwa ni madhehebu ya Hanbali mtungaji au mwandishi wa hadithi, lakini kwamba hadithi zilizotumika ni hadithi zinazokubaliwa na wote. Hadithi zilizotumika ni hadithi zinazokubaliwa na wote. Tofauti iliyokuwepo kwamba ni katika ufahamu wa hiyo hadithi. Katika masuala ya fikihi, wengine watakuwa wamefahamu hivi na wengine wamefahamu vile, lakini wote wanakubali hadithi hiyo. Kwa hivyo tuone kwamba upo uwiano kati ya hao maimamu wanne wote, kati yao wenyewe kwa wenyewe, pia na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaambiwa kwamba shehe katika kitabu chake kaziandika au kazikusanya hadithi kiasi 427. Kiasi 427, na kazigawa katika milango tofauti tofauti. Ndani yake kuna hadithi zinazohusu tohara, kuna hadithi zinazohusu swala, kuna hadithi zinazohusu funga, kuna hadithi zinazohusu mambo kadha wa kadha ikiwemo ndoa na talaka na mengineyo. Sasa zaidi kwamba katika vitabu vyetu tulivyosoma tangu zama hizo tulipofungua macho, tumevikuta kwamba kuna baadhi ya vitabu havina jina la mwandishi wala havina aya wala havina hadithi, na hivyo walifanya hivyo kwa maksudi mazima hao mashekhe au watunzi wa vitabu hivyo. Na kubwa zaidi tunaambiwa kwamba ni kurahisisha ili watu waweze kufahamu dini yao, waweze kuifanyia kazi kwa kupitia somo la fikihi au mada ya fikihi. Sasa hizi hadithi tutakapoziona Wewe mwenyewe utatizama kwenye kile kitabu kilichokuwa hakina mtunzi na hii hadithi ambayo utakuwa umeipata, utaunganisha mwenyewe kati ya maelezo ya kule na maelezo ya huku kwenye hadithi, alafu utasema wewe mwenyewe jawabu utakayoipata. Tuanze na shekhe kwanza, yeye mwenyewe jina lake kwa ufupi, baada ya bismillahir rahmanir rahim, mwandishi anasema qala Sheikh al-Hafidh Taqiyuddin, alivyosema shekhe ambaye ni hafidh, kapewa cheo kwamba ni hafidh na ni Taqiyuddin Abu Muhammad, jina lake hasa ni Abdul Ghani ibn Abdul Wahidi ibn Ali ibn Surur Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Waliomweleza shekhe huyu wamemweleza kwa sifa nyingi sana, wamemweleza kwa sifa nyingi sana, na alikuwa na uwezo tangu mdogo mzuri sana. Alikuwa na uwezo tangu mdogo mzuri sana. Moja tu kwamba huyu bwana kitabu cha Bulughul Marami, kuna vitabu havipungui 7, lakini moja tu ni kitabu cha Bulughul Marami. Yeye alianza kuhifadhi huko, yani mbali ya Qur'ani, yani alihifadhi Qur'ani akamaliza safu mzima, lakini baada ya hapo akaanza kuvihifadhi vitabu kimoja baada ya kingine visivyopungua 7 kabla hajaanza kusoma. Yani baada ya kuhifadhi Qur'ani akaanza kuhifadhi na baadhi ya vitabu, cha mwanzo kikiwemo Bulughul Marami. Sisi hata hadithi moja kuhifadhi na kwa ngumu, lakini kitabu cha Bulughul Marami alikipiga mswaki. Shahifadhi msafu mzima akapiga mswaki Bulughul Marami. Baada hapo akaendeleza vikafika takriban 7. Hapo ndo akaanza kukaa kitako kwa shekhe au kwa mashekhe akasoma, na hatimaye ana vitabu zaidi ya hiki anavyo vingi, lakini hichi Umdatul Ahkam mashekhe wa zama zake na mpaka zama hizi tulizokuwa nazo wamekikubali, yani kimekubaliwa duniani kote katika ulimwengu wa Kiislamu. Lakini pia wapo maulama wa leo tunaowajua sisi wakiwemo kina Ibn Taymiyyah na wengineo, wameweka sherhe mbalimbali, yani wamekitafsiri au wamekisherehesha kwa upana zaidi jinsi walivyokikubali, na kila mmoja katika maelezo yake awali alimueleza zaidi. Kwa hivyo huyu bwana tunaambiwa kwamba yeye ni Mpalestina. Anasema alhamdulillahi almalik aljabbar alwahid alqahar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah rabbul samawati wal ardi wama bainahuma alazizul ghaffar wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu almustafa almukhtar sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi alakhyar. Amma ba'du, fa inna ba'da ikhwani sa'alani ikhtisara jumlatan fi ahadithi li ahkam mimma ittafaqa alayhi al-imaman Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim al-Bukhari wa Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Nisaburi, faajabtuhu ila su'alihi rajaan al-manfa'ata bihi wa as'alu Allah an yanfa'ana bihi wa man katabahu au sami'ahu au qara'ahu au hafidhahu au nadhara fihi wa an yaj'alahu khalisan liwajhihi al-karim mujiba al-fawza ladayhi fi jannati an-na'im fa innahu hasbuna wa ni'mal wakil. Shekhe mwenyewe Kaufanya huu ndio utangulizi wake katika hichi kitabu. Kwa hivyo utangulizi akimaanisha kwamba alhamdulillah, kila sifa njema na shukrani zinamstahikia Allah. Kila sifa njema na shukrani zinamstahikia Allah. Kila sifa iliyokuwa ni nzuri sana, kila aina ya shukrani, basi wewe umsifu Allah, umshukuru Allah. Kwa maana fupi, yeye ndio akushukuriwa, ndio akusifiwa. Al-Malik, yeye ni mfalme, yeye ni mfalme. Al-Jabbar, tena ni mwenye kutenza nguvu, akikusudia kukufosi hana mjadala wala hufurukuti. Al-Wahid, na tena yeye yuko peke yake, hana baraza la washauri wala wa mabodyguard wala wa nini, peke yake. Al-Qahhar, yeye ndio super power kwa lugha zetu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninakiri pamoja na shukurani hizo kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola anayestahili kuabudiwa kwa haki kabisa illa Allah, isipokuwa ni Allah. Hakuna mstahiki wa kufanyiwa ibada isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wahdahu, na yuko peke yake, la sharika lahu, hana mshirika, hataki mashirikiano katika lake lolote, anajitosheleza yeye mwenyewe, kwa sababu vyote hivyo ni viumbe vyake. Rabbu samawati wal ardi, kuonesha kwamba yuko peke yake na yeye ni super power, ni Rabbu samawati wal ardi, ndiyo Bwana wa mbinguni na ardhini. Wewe hapa utaitwa bwana, au sio? Na unaweza ukaleta tabu kama hujaitwa bwana, lakini wewe sio bwana, wewe ni feki. Bwana mwenyewe Rabbu samawati wal ardi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio mwenye sifa na vigezo vyote vya kuwa bwana. Wewe unajipa tabu tu. Wama bainahuma, na vilivyokuwemo kati ya mbingu na ardhi vyote yeye ndio bwana. Kwa hiyo kila kitu bwana ni bwana wa vitu vyote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Aziz, yeye ndio mshindi. Al-Ghaffar, na yeye ndiyo mwenye kusamehe sana. Kosea atakusamehe utakapoomba msamaha. Wa ashhadu anna Muhammadan, na ninakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam abduhu, ni mja wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasuluhu, na ni mjumbe wake au ni mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana Muhammad mtume sallallahu alaihi wasallam kaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala na katumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Mustafa, tena ni mteule. Al-Mustafa ni mteule. Al-Mukhtar, aliyechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Viumbe wako wengi, wanadamu wako wengi, lakini alichaguliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kazi hiyo ya utume, na yeye ni kutokana na vigezo vyake alivyokuwa navyo kuliko wengine. Sallallahu alaihi, rehma za Allah na amani ziwe juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi al-akhyar, na pia rehma na amani ziwe juu ya jamaa zake, familia, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliokuwa bora au wema. Hii ni sehemu ya utangulizi wa shekhe aliyotunga kitabu hiki cha Umdatul Ahkaam. Baada ya hapo akasema amma ba'du, amma ba'du, ama baada ya utangulizi huo, ama Baada ya utangulizi huo, na hii tunaambiwa katika Uislamu, katika utamaduni wa Kiislamu ni kwamba unachotaka kukifanya uanzie na utangulizi, na ndani yake utangulizi uwepo na vigezo, ikiwemo hiyo himdullah, kumhimidi Allah, ile kusema alhamdulillah katika utangulizi wako, na shahada mbili, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, alafu na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo utangulizi utakaokuwa na vigezo hivi, huo unapelekea kwamba hicho kitakachofuata basi kipate baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukianzia kwa bismillahi, kama utaitamka kwa sauti au bila sauti, lakini mwanzo wake ni bismillahir rahmanir rahim. Katika silka na tamaduni za Kiislamu inatakiwa, ndio maana kwenye Qur'ani tukatakiwa ya mwanzo iwepo Suratul Fatiha. Ile Suratul Fatiha ni utangulizi wa msahafu, na ukiangalia vitabu vyote takriban vinaanza na mfumo huu. Kila anaandika kitabu anaanza na mfumo huu, ndio utamaduni wa Kiislamu. Sasa baada ya hapo ndipo naeleza kile ulichokuwa nacho wewe. Ndio akasema amma ba'du, ama baada ya utangulizi huo, fa inna ba'dha ikhwani, kwa hakika baadhi ya ndugu zangu, saalani, waliniomba mimi au walinitaka mimi ikhtisara, nifupishe, yani niweke kwa ufupi, jumlata, ujumla, fi ahadithi li ahkami, katika hadithi zinazozungumzia hukumu mbalimbali. Kwa hivyo huyu bwana aliombwa na baadhi ya ndugu zake ambao ni Waislamu waumini, almuslimu akhul muslim, innamal mu'minuna ikhwa. Kwa hivyo walimuomba kwamba yeye bwana we, hebu tuandikie hadithi, tukusanyie baadhi ya hadithi zinazohusiana na mambo ya hukumu, kwa sababu yeye alikuwa ni mdau mkubwa wa kusimamia hukumu, wa kupambana watu watekeleze hukumu. Kwa hivyo akatakiwa afanye kitu hicho, maana hadithi ziko nyingi, lakini yeye awaandikie kila atakachoona kwamba hichi watu kitawafaa. Lakini wakapewa masharti, mimma ittafaka alaihi al-imamani, hadithi zenyewe hukumu utakazoziweka hizo hadithi ziwe mimma ittafaqa alaihi al-imamani, ziwe ni miongoni mwa zile hadithi walizokubaliana maimamu wawili. Kwenye hadithi kuna maimamu wawili ndio maarufu, ndio viongozi ambao ni Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Kwa hivyo sharti akapewa hilo maimamu wenyewe Abu Abdullahi, baba yake Abdallah, baba yake Abdallah. Hii si lazima awe na mtoto anaitwa Abdallah, hata kama hana mtoto anaitwa Abdallah, lakini Waarabu wenyewe ni utamaduni wao, hukatwi jina, hukatwi jina. Na hata Waislamu pia tunatakiwa tuwe na mfumo huu, na hata Kizanzibari pia zama hizo, sijui zama zetu, lakini kukatwa jina ilikuwa yani mtu umemkosea sana ukimkata jina. Kwa hivyo huyu anaitwa Abu Abdullah, jina lake ni Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim al-Bukhari. Imam Bukhari jina lake ni Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim al-Bukhari. Bukhari ni jina la hicho kijiji alichozaliwa, ni mtu wa kijiji cha Bukhari, kama yeye kuambua Mzanzibari, yeye ni Mbukhari.
Wa Muslim, na imamu mwingine anaitwa Muslimu Ibn al-Hajjaj Ibn Muslim al-Kushairi an-Nisaburi, naye katoka katika kijiji cha Nisabur. Anasema fa ajabtuhu ila suali, nikakubaliana na ombi hilo. Sheikh anasema alikubaliana na ombi hilo rajaan. Kwa nini alikubali? Anasema rajaan, nilikubaliana na hilo ombi kwa kutarajia, kwa matarajio, almanfaata bihi, kupatikana faida kwa kupitia kazi hiyo. Ina maana kwamba ndani yake aliona kwamba ipo faida itapatikana, yapo manufaa yatapatikana. Kwa maana hiyo pia tunatakiwa tuwe na mazingatio kwamba unapoombwa ombi utakapolikubali, basi uwe tayari ushazingatia faida ambazo zitapatikana, na ukikataa uzingatie hasara ambazo zitajitokeza. Kuna shekhe wangu ambaye mimi ananiita shekhe au ustadhi, lakini mimi namuita ni shekhe wangu. Kulitokezea jambo ambalo hilo jambo kwa haraka haraka mimi sikumuunga mkono, na hata na yeye mwenyewe hakuwa mwepesi wa kulikubali hilo jambo, lakini katika kujadili na kudadisi, mwisho akasema kwamba tukiziacha hizi fursa wanaweza wakaja wengine wakavuruga zaidi, japo kwa tunajiona sisi bado, lakini ukiacha wewe atakuja aliyokuwa hana chochote, atakuja kuvuruga zaidi. Kwa hivyo ina maana ukikataa hasara itakuwa ni kubwa, na ukikubali faida itapatikana, manufaa itapatikana. Kwa maana haizuru wewe utakuwepo katika mazingira magumu, lakini manufaa yapatikane. Kwa hivyo usijitizame wewe, tizama manufaa au faida itakayorudi kwa jamii au kwa umma. Kwani mujahidina kama wangejitizama wao, si tungepata Uislamu leo? Unajua hasa kwamba huko kuna fulani na fulani na fulani, huwa akikamata upanga huyo hutoki, na wewe unaambiwa uende kwenye jihadi. Wanakwenda tena wanagombaniana wapate fursa ya kwenda kwenye jihadi. Walikufa waliokufa kama tunavyojua, lakini kwamba pamoja na yote yaliyojitokeza, manufaa na faida imepatikana, kwamba Uislamu umefika mpaka kwetu sisi tu Waislamu, tumekuwa Waislamu leo. Kwa hivyo kuna wakati kwamba inabidi kwa lugha zetu kwamba ukubali matokeo hata kama wewe utakuwa katika mazingira magumu. Yapo mambo kwamba wewe unatakiwa uzingatie maslahi yako, lakini kuna mambo yenye maslahi ya jamii ya umma, hutaki kutizama tena maslahi yako. Haizuru wewe ufilie mbali, lakini jamii ipate kufaidika, kunufaika. Hata kama ushakufa, lakini jamii ikinufaika, ikifaidika, haizuru. Kuna wakati kuna mambo inatakiwa iwe hivyo, bila hivyo hatuwezi kwenda. Kwa hivyo shekhe anasema alikubali kwa kutarajia manufaa au faida kwa kupitia jambo hilo au kazi hiyo. Ina maana kwamba asingekuwa mwepesi kukubali, lakini aliona kwamba kuna faida itapatikana. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda Taifu kule akamwagwa damu, anavuja damu, kaambiwa wewe sema unataka tufanye nini hapa hichi? Akasema basi acha, wanaweza kaja akapatikana watu wema au nini. Kwa hivyo alihiari kwamba yeye abakie na maumivu, lakini kizazi kisalimike, jamii ipate kuja kufaidika baadaye. Na tunaambiwa alipatikana maulama kadha wa kadha kutoka huko. Kwa hivyo hili ni funzo ambalo pia kabla hatujaendelea tunatakiwa kulizingatia. Wa as'alullaha, Na baada ya yeye kukubaliana na ile ombi akasema as'alullaha, na ninamuomba Allah, ninamuomba Allah an yanfa'ana bihi, atunufaishe sisi sote kwa kupitia kazi hii. Waman katabahu, na pia Allah amnufaishe yule atakayeandika kazi hii, atakayesimamia kuiandika. Au samiahu, au pia atakayesikia. Hata kama una kitabu lakini si unasikia, basi na wewe vile vile unufaike. Au qara'ahu, au atakayesoma kitabu, hata kama si chako umechukua unasoma, basi na wewe unufaike. Au umekaa kwenye darsa na wewe unufaike. Au hafidhahu, au atakayehifadhi. Kwa hivyo ukikihifadhi pia hichi mwanzo mwisho unufaike. Au nadhara fihi, au atakayetazama ndani yake. Na hii nadhara inakuwa sio ni kwamba ile kufungua tu unapitisha macho, ni kusoma kama hao waliofanya uhakiki na wakasherehesha wakaandika vitabu vikubwa vikubwa kutokana na kitabu hichi kidogo. Ina maana kwamba walikaa wakakisoma, wakakirudia, wakakikariri, wakakitafakari, wakatizama kila pahala, wakaona kwamba kuna vitu ambavyo vinahitaji kuongezwa ili huu ujumbe uliokusudiwa ufike katika hali nzuri zaidi. Kwa hivyo pia ina maana kwamba hapa anatoa fursa ya mtu mwingine kuandika kutokana na hichi kitabu chake, na yeye aandike zaidi, ashereheshe zaidi. Kwa hiyo pia huyo anufaike. Wa an yaj'alahu, na pia akawa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aijalie kazi hii au kitabu hiki khalisan, kiwe ni kwa nia safi. Na hichi ni kitu muhimu kwamba moja, uombe dua, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama uwezo unao, lakini shehe kamuomba Allah, kaomba dua kwa Allah, kujiombea yeye na wengine wote, sio yeye peke yake, na wote wanaoshiriki. Ina maana manufaa hayawezi kupatikana kwa wewe peke yako. Faida hasa faida inayokubalika ni faida ambayo inaenea katika jamii. Faida yako peke yako si faida, wala usijehesabu kwamba wewe umefaidika wakati faida hiyo inaishia kwako peke yako. Hiyo si faida. Faida iwe inaenea katika jamii. Kwa hivyo shehe kaomba dua, lakini vile vile katika dua yake akaomba Allah ajalie khalisan, iwe ni kwa nia safi. Na hichi ni kitu vile vile muhimu cha kukizingatia, kwamba kila utakapokaa wewe umuombe Mola akujalie unachokifanya kiwe ni kwa nia safi. Hapa tupo katika darsa, lakini tunalazimika tumuombe Mola atujalie darsa yetu hii tushiriki kwa nia safi. Aliyopewa jukumu la kuongoza darsa yawe na nia safi, wanaosikiliza wawe na nia safi, na kila atakayefuatilia naye aliyechangia kwa njia moja au nyingine iwe ni kwa nia safi. Ndivyo dini yetu inavyokwenda. Kwa sababu gani? Ukiwa na nia safi, hiyo kazi yako ndipo itakapoleta faida kwako wewe binafsi siku ya siku. Utakwenda kuona matunda yake siku ya siku. Sasa kama umefaidika mwenyewe peke yako, matunda yatakuwa kidogo. Lakini kama imepelekea ile faida wakaenea watu wengi kwa sababu yako wewe, matunda yake utajisikia raha, na pia utayaona kidogo, hata akiwa mengi vipi utayaona kidogo. Kwa hivyo ndio maana tukasema kwamba manufaa au faida ya peke yako si faida.
Kwa sababu siku ya Kiyama ukifika peponi, ukiona yale malipo utakayoyapata kwamba umefaidika peke yako, thawabu utakazozipata na thawabu ambazo utazipata kwa jambo ambalo umewashirikisha na wengine katika ile faida na manufaa, we mwenyewe utajuta, kwa nini na hichi nisingewashirikisha na wengine. Kwa hivyo nia safi ni kitu muhimu sana, liwajihi lkarim, na hii nia safi iwe liwajihihi lkarim, kwa kutaka radhi, kwa kutaka radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola mkarimu, kwamba nia yako safi iwe hiyo nia usafi wake unachokifanya unakifanya kwa kutaka radhi za Allah, kwamba hapa tupo darsa, darsa yetu iwe ni kwa kutaka radhi za Allah. Kila mmoja wetu atie nia yake kwamba iwe ni safi kwa ajili ya Allah, mujiban, iwe inawajibisha hiyo nia safi ipelekee kwamba ni wajibu kwetu sisi alfauza, kupata kufuzu. Ina maana hiyo nia safi pia ina viwango vyake na daraja zake. Kwa hivyo shekhe anaomba hiyo nia iwe ni safi kiasi kwamba iwe katika daraja ambayo wenye nia safi daraja hiyo, basi moja kwa moja hawa ni watu waliofuzu, waliofaulu. Ladaihi, mbele yake, fi jannati naim, kwa kupata neema au akiwa katika neema zenye, yani kwenye pepo zenye neema. Kwa maana kufuzu kwenyewe ni kuingia peponi na pepo ziwe zina neema mbalimbali, pepo zenyewe nyingi na ziwe zina neema mbalimbali. Tunaambiwa kwamba unapofanya jambo la kheri, wewe unajengewa nyumba yako, pepo yako. Sasa kuna mambo mengine ukilifanya ile pepo inaboreshwa, unachokifanya ile pepo inaboreshwa, na kuna mengine ukilifanya unajengewa nyumba nyingine. Kwa hivyo inategemea wewe mwenyewe mambo uliyoyafanya, ni ya nyumba moja au ni ya nyumba, ni ya pepo moja au ni ya pepo zaidi ya moja, ni ya pepo iliyosheheni mambo mbalimbali au ni pepo iliyokuwa ipo vyumba tu. Kwa hivyo inategemea wewe mwenyewe amali utakazozifanya na nia utakayokuwa nayo. Fa innahu, kwani hakika mambo yalivyo, hasbuna, yeye Allah ndiye anayetutosha sisi. Sisi kinachotutosheleza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna waziri wala raisi wala shekhe wala mufti wala baba wala mama wala mke wala mtoto wala nani anayeweza kututosheleza sisi au mali ambazo zitatutosheleza sisi. Wa kututosheleza sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa ni'mal wakil, na yeye ndiyo mbora wa kutegemewa. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mbora wa kutegemewa. Kwa maana hii kwamba sisi katika maisha yetu yote na mambo yetu yote tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni utangulizi wa shekhe ambao ndani yake umesheheni mambo mengi, lakini kwa ufupi hayo ni mambo ambayo yapo ndani ya utangulizi wa shekhe. Kabla ya kuandika hicho kitabu, kaona kwamba aweke utangulizi huu mfupi kabisa, lakini wenye faida kubwa. Kwa hivyo kaanza na shukrani, shahada, kumswalia Mtume, lakini pia akaeleza sababu yake ya kuandika kitabu, na pia akaomba dua na kutufungia kwamba tujue kwamba hasbunallahu wa ni'ma alwakil, tegemeo letu na tosha yetu sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndio mbora wa kutegemewa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufik. Tuangalie Hadithi ya kwanza tu kwenye mlango wa tohara, na tukiangalia tunaona kwamba mlango wa tohara una hadithi zisizopungua 61 hadithi zake. Mlango wa tohara una hadithi 61 na umejumuisha vipengele tofauti tofauti kwa kupitia hizo hadithi. Baada ya kuuleta utangulizi Sheikh wa kitabu kama vitabu vyote vilivyo, akaja na uandishi wa hadithi zake kwa kuweka kitabu Tahara. Hii anwani kitabu Tahara ni mfumo wa vitabu vya fikihi. Kwenye fikihi kija hivi, ina maana kwamba inachambuliwa ile tohara mwanzo mwisho, kila kipengele. Kwenye fikihi inachambuliwa tohara kila kipengele kama tunavyojua. Lakini hapa shekhe hatochambua vipengele kama ilivyozoeleka kwenye vitabu vya fikihi. Hapa yeye atatoa hadithi ambayo inakubaliana na hivyo vipengele vya kwenye fikihi. Tuko pamoja? Kwa hivyo hapa kwa hakiba tu zile tofauti, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, shekhe yeye hajazitizama. Yale alichokitizama ni kuweka hadithi, alafu tena ukiipata hiyo hadithi utakwenda kwa huyo shekhe ambaye unamkubali wewe, kasema nini kuhusu hadithi hiyo. Si tuko pamoja? Lakini pia kuna kitabu katika hao waliosherehesha, kuna kitabu Taisiru Al-Alam, kuna kitabu Ihkamul Ahkam. Vitabu hivi viwili ni miongoni mwa vitabu vingi ambavyo vimesherehesha kuhusiana na kitabu hiki. Huyu Taisiru Al-Alam kasogea kidogo, lakini Ihkamul Ahkam yeye ndo aliosogea sana, kwamba lile lengo hasa la hichi kitabu unaweza ukalipata kwa kupitia hiyo Ihkamu al-Ahkam. Ule mpangilio uliowekwa katika kitabu kile Ihkamu al-Ahkam ni kwamba kafafanua, yani kiasi kwamba unaweza ukapata yani ule mwongozo au malengo hasa aliyokusudia shekhe katika kuandika hizi hadithi, kwamba huku kaandika kwa ufupi, hata ukitaka kuhifadhi uweze kuhifadhi kirahisi, lakini kule katoa miongozo zaidi ili uweze kumfahamu shehe kwa upana zaidi. Sasa kwa wale ambao watakuwa na nafasi wanaweza akarudi zaidi kwenye Taisirul Alam na hiyo Ihkamu al-Ahkam, na tukipata fursa inshallah tutakuwa tunaangalia baadhi ya mambo kwamba huko yamezungumzwa vipi au kuna mwongozo gani ili tuweze njia, yani tuweze kupata njia iliyokuwa ni safi zaidi. Lakini kwa vile tunaanza leo, tutafuata shekhe kama alivyotuwekea. Kwa hivyo kaanza na kitabu Tahara. Tunaambiwa kwamba kitabu Tahara unaweza ukasema chuo cha tohara ama kitabu cha tohara. Kwa nini kinaitwa chuo? Kwamba mambo yaliyokuwemo kwenye fikhi kuhusiana na masuala ya tohara, ukisoma tohara kwenye fikhi mpaka ukaimaliza, basi ni sawa na mtu aliyokwenda chuo, na chuo hii ni ile ya chuo kikuu, ni ile ya chuo kikuu. Lakini mimi naweza nikasema ni zaidi ya chuo kikuu, kwa sababu hao wanaosoma chuo kikuu yani huchambuliwi kama ulivyochambuliwa kwenye hicho kitabu. Kitabu hicho hicho, lakini wewe unadokolewa dokolewa. Wengine yani wenyewe wanakuambia wewe unapewa miftah, Unapewa miftah. Huko chuo kikuu anakuambia unapewa miftah, ufunguo, kwamba ukipata ule ufunguo basi kitabu chochote ukafungue ukatafute kila kilichokuwemo ndani ya kitabu. Sio tena ukae umsubiri shekhe wa kusomesha. Ukifika chuo kikuu kwamba wewe unadokolewa dokolewa, unapewa zile njia na miongozo, ukitoka hapo sio tena ukae bado unamsubiri shekhe ya kusomesha. Tafuta tafuta tafuta, alafu na wewe andika vyako wewe kutokana na vile ulivyovipata kwenye vitabu mbalimbali, kutokana na mashekhe mbalimbali walivyoandika, na wewe uandike chako ambacho watu watafaidika nacho, ama uanzishe kitu ambacho watu watafaidika nacho. Ndio maana tukaona kwamba kuna vitabu vingi, kumezuka masomo mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza kwamba katuachia Qur'ani na hadithi. Kwa hivyo ilikuwa mpaka leo tuwe tunasoma Qur'ani msahafu, tunasoma hadithi Sahih Bukhari na Muslim, tushamaliza. Lakini je, tunaishia hapo tu? Kuna vitabu chungu nzima. Hiyo Qur'ani yenyewe, Qur'ani na elimu zake au fani za Qur'ani, unaweza ukasoma mpaka ukawa kizee wewe bado hujazimaliza, kwa sababu kila siku au kila baada ya muda kuna yani watu wanavumbua masomo mengine ambayo yapo ndani ya Qur'ani, yanavumbuliwa masomo mengine ambayo yapo ndani ya Qur'ani, huwezi kuyatenganisha na Qur'ani, kwa sababu kama hiyo Qur'ani yenyewe kuna kusoma peke yake, kuna kuhifadhi, kuna kutafsiri, kuna mufradati, yani maana ya maneno moja moja, kuna maana ya baadhi ya kipande cha aya na mambo mbalimbali, mpaka sayansi kwenye Qur'ani na kuendelea. Kuna ahkamu hizo, tajwidi na hiyo tafsiri, na hiyo tafsiri ya Qur'ani kuna ulumu tafsiri nayo ina mambo yake tele. Yani kila somo nalo linakuwa na masomo mengine ndani, na hadithi ndio hivyo hivyo, na hiyo fikihi nayo ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo masomo yamekuwa mengi kwa sababu kwamba kila unaposoma ndani yake unagundua kwamba kuna kitu kingine ndani yake. Na hivi ndivyo mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwekea kwamba wewe unaposoma unatakiwa utafakari, na kuna aya nyingi tu ambazo zimetueleza kwamba ili tupate kutafakari, wamewekewa wenye akili, ulul albabi, na la'allakum tatafakkaruna na kadhalika. Kwa maana kwamba usigande pale pale ulipopata kile ulichokipata, mwenzako kafanya kafika pale, na wewe uangalie kutokana na kile kunahitajika nini zaidi ili watu waweze kufahamu zaidi. Wewe una ufahamu, umeweza kumfahamu shekhe alichoandika, lakini kuna mwingine hatoweza kumfahamu shekhe alichoandika mpaka afahamishwe. Kwa hivyo wewe andika chako umfahamishe yule, sio kwamba unamkosoa shekhe, sio kwamba unamkosoa shekhe, hapana. Wewe unaandika kuongeza ile jitihada ya shekhe alipofika. Kuna wengine ambao wako chini yako wewe, ndio tukaambiwa mtizame aliyokuwepo chini yako, usimtizame aliyokuwepo juu yako. Kwa hivyo mtizame wa chini yako, kitabu hiki hataweza kukifahamu kama hatujaweka darsa, au kitabu hichi kama hatujaandika kwa Kiswahili, kuna wengine hataweza kufahamu. Kuna vitabu vimetafsiriwa kwa Kiswahili. Kwa hivyo kila mmoja anatakiwa anapopata kitu aangalie wengine wataweza kufaidika vipi. Ndio maana nikasema kwamba hakuna manufaa wala faida ya mtu mmoja. Wewe ukipata unatakiwa ujue kwamba kuna wenzako hawajapata, wanahitaji. Hata kama hawatopata kama chako, lakini utafute namna nao wapate. Wewe umepata 10,000, ujue kuna wenzako 1,000 anaitafuta. Kwa hivyo fanya kila namna, hata kama huwezi kumpa 1,000 ya moja kwa moja, basi tafuta japo namna ya ajira hivi, Umtengenezee ajira, umlipe ile 1000 wewe unamlipa, na yeye angalau apate chochote. Sisi tumefahamiana? Kwa hivyo kitabu Tahara, chuo cha Tahara, kwamba unaposoma mlango huu wa Tahara mpaka ukimaliza, basi ni sawa na yule aliyokwenda chuo au university akapata masomo aliyoyapata, akitoka pale anakuwa ni msomi au ni mtaalamu. Kwa hivyo na wewe utaalamu, usomi, si lazima ukasome chuo kikuu, si lazima ukasome skuli huko. Hii dini, masomo ya dini, tuna wataalamu, yani kulikuwepo na wataalamu ambao hata wao wasomi wa kidunia wamefaidika, na mpaka dunia itamalizika wanaendelea kufaidika na wasomi wa dini ambao ni maarufu kina Ibn Sina, masuala ya tiba, masuala ya madawa na mashaka mengine hayo ya afya. Mpaka leo kuna hesabu, mimi sijasoma shule au skuli, lakini mnasema kuna hesabu inaitwa aljabri. Jebra au Jabri, Sheikh Ali? Aljebra. Sasa huyu ni Jabiri. Hii Jebra ni Jabiri, huyu ni Muislamu, ndiye yani muasisi wa hesabu hizo. Lakini ili kupoteza ule Uislamu ndio akatafuta majina Jebri, Jabri, Jebro, lakini yule ni Jabir. Huwezi ukasoma hesabu kama hujazisoma hesabu hizo. Mimi sijasoma, lakini nawasikia wanahadithia. Lazima uzisome hizo. Na kama hujazisoma hizo, nayo shule bado hujasoma wewe. Mtasema nyinyi mliosoma kama ni kweli au si kweli, lakini mimi nawasikia waliosoma wanahadithia hivyo. Mpaka kesho hizo hesabu zipo. Yule ni Muislamu, na wako wengi wa aina hii. Kuna Sulhul Hudaibia. Sulhu al-Hudaibia tunasoma kwenye vitabu vya sira vya Khulasatu Nur al-Yaqini na vitabu vingineo. Sulhu ya Hudaibia wanaeleza kwamba waliofanya utafiti, yani huko duniani huko kwa wazungu wa Ulaya na kuendelea huko, kwamba ile sulhu ya Hudaibia wameitengeneza kwa mujibu wa lugha zao na taratibu zao. Yani vipengele vile vile vya sulhu ya Hudaibia wao wanavitumia katika sheria zao huko duniani. Vile vipengele vya sulhu ya Hudaibia, mkataba ule wa Hudaibia ule, vipengele vile wameviweka kwenye sheria zao huko duniani wanavitumia. Na anasema kuna wengine walikwenda huko Misri na sehemu nyingine huko, wakakuta kwamba kuna reference za Kiislamu zipo huko. Kuna vingine kama vilivyo, lakini vimefichwa huko kwamba vipo katika maeneo maalum, yani mpaka kwa sifa maalum ndio ukavipate hivi. Sio kwamba kila mmoja atakayeingia library atavipata. Yani vimewekwa hivyo, yani wanaovitumia hivyo ni watu wenye vigezo maalum. Ukiangalia wanasema kwamba ni vile vile vya Kiislamu. Sasa Waislamu mpaka dunia itamalizika, wapo wataalamu, wapo wasomi waliosoma hii dini ya Kiislamu. Na mtu yani Muislamu ambaye kasoma dini alafu akasoma na hiyo dunia tunayoita ni elimu ya dunia, anakuwa hodari zaidi, anakuwa kichwa zaidi kuliko huyo aliyosoma dunia peke yake. Uwe mtoto wako mpeleke skuli peke yake, asome chuoni, yari yako. Haina maana asisome skuli, lakini ana chuo asiache. Wewe sasa hivi tushafikia kwamba kuna madrasa moja njia ya Mwera, sihitaji kwa jina, sije tena ikawa tabu. Ustadhi yule kahifadhi Qurani. Kwa hivyo mzee wake yule akaona kwamba amsogeze pale, akamkabidhi madrasa ile anasomesha na akawa anahifadhisha Qurani. Lakini watu wenye pesa zao wanaotaka dunia, kuna mmoja akajenga skuli yake huko, ile skuli ili apate Wanafunzi wale ikubalike skuli yake, kaingiza na madrasa humo humo, somesha skuli na nini na nini na madrasa humo humo. Walimu wa madrasa hana, kaja akamchukua yule ustazi yule, na yupo pale, mshahara wenyewe 5,000 mzee, mwaka mmoja, mwaka mzima, sijui miaka mingapi, mtu halipi na hajaoa mpaka leo hii ustazi huyo. Kaja pale kafahamishwa, alivyofahamishwa akakubaliana, akawa anakwenda kusomesha. Sasa angalia mtihani, anafuatwa asubuhi pale, kuna kuja gari inachukua wanafunzi na yeye anachukuliwa anakwenda huko mpaka jioni ndio kurudi magharibi. Madrasa atakaa saa ngapi huko? Sasa mbali ya hivyo, sasa yule ustazi naye mimi sijalishuhudia, lakini tafsiri yangu ilikuja hivyo kwamba badili ya kwenda yeye peke yake, na kuna kundi la wanafunzi pale, inawezekana wazee wenyewe walishawishika kwa sababu yani skuli ile ustazi anasomesha kule, ikabidi na pale ustazi madrasa patikani, kundi la wanafunzi pale madrasa nalo likapelekwa skuli hiyo. Ikawa tena basi likija nachukua ustazi na wanafunzi wale na kwenda huko. Mwaka jana, Ramadhani ya mwaka jana, walikuwa na mfumo wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, walikuwemo hata kwenye ustazi mwalimu atakuwa anajua jina silitaji, nitamtajia japo baadaye. Kwenye mashindano mwaka jana, yeye mwenyewe aliniambia kwenye mashindano ya kanda walishindwa, yani hawajashiriki. Ustazi mwalimu huyo hapo nilimuuliza, japo kwa hajajua hicho kisa chenyewe, lakini mashindano ya kanda kwenye tahfidhi al-Qur'ani walishindwa kushiriki na hajashiriki huyo ustazi. Nilikwenda mimi kumdadisi kwamba wanafunzi hawapatikani, wale wanafunzi wa kuhifadhi huko madrasa hawapatikani madrasa. Ina maana madrasa hapo kuhifadhi Qur'ani salamu alaykum walai. Kusomesha wale wa kuna wadogo wadogo wale ndio wanasomeshana wenyewe kwa wenyewe. Isipokuwa tu alhamdulillah safari hii naona kidogo afadhali. Na sijui kwa sababu ya Disemba nini, lakini namuona ustadhi yupo na wanafunzi wamejaa kidogo. Sijui kama ndio kwa sababu ya Disemba au vipi. Lakini kwamba hali iko hivyo kwamba unakibomoa chuo, madrasa unaibomoa kwa ajili ya kuijenga skuli yako. Hii ni hatari. Kwa hivyo Uislamu hautaki hivyo. Madrasa yani skuli sawa, watu wasome skuli, lakini na huku madrasa huku wasome dini isomwe. Mimi huwauliza mara nyingi wanafunzi wanaosoma science, akisoma science anajisikia raha sa, yani anakufanyia tashtiti na inda wewe mwalimu unaosomesha Kiarabu. Ukenda pale hao wanaosoma Kiarabu, mimi huwaita Waarabu, wale Waarabu. Mimi shayanshi, mimi huwaita shayanshi. Mimi sisomi Kiarabu. Kwa sababu nini? Anasoma science. Sasa mimi huwauliza, haya, soma science. Wewe ukitaka kuolewa ataitwa mwalimu wako wa kemi? Ukifa wewe au baba yako akifa wewe ataitwa mwalimu wa bio? Wewe sijui kiwa hivi ni mkiwa na hitima kwenu mtamuita mwalimu wa geography? Akaeni hivyo hivyo na shanshi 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 yenu. Mtoto akipandisha mashetani atafuta mwalimu wa dini ba. Kwa nini msimchukue mwalimu wa kemi na wa bio na physics yule akaenda akamsomea kule? Au akaenda akamuunganishia mambo ya ki physics na bio na kemi, mashetani akamtoka. Sawa. Kwa hivyo Uislamu haukatai kusoma, lakini kwamba dini tusiiache. Dini tusiiache. Tunataka kwamba wasome kote kote, dini wawe nayo na hiyo dunia tunaiita ni dunia wawe nao. Elimu ni elimu, lakini na hiyo ya dunia pia wawe nayo. Tunataka madokta. Na hili pia wafanyabiashara pia wanalo wafanyabiashara, hasa wa Zanzibar. Ukiangalia maustadhi au maustadhi Mbali ya mitihani iliyozuka hii ya udhalilishaji, ilivyozuka fitna ya udhalilishaji, lakini maustadhi hasa na hasa hii Zanzibar waliojikita kwamba wao wapo madrasa, pia tabia zao wana uaminifu zaidi. Allah wazidishie au tuzidishie sote, wana uaminifu zaidi. Na ili wafanya biashara walifikia pahala kwamba akaona kwamba akimweka mtu aliyokuwa si ustadhi anamuibia sana, lakini akimweka ustadhi anakuwa haibiwi. Sijui kama haibi sana au haibi, lakini anakuta kwamba kuna tofauti kubwa anapokaa kwenye mpesa pale ustadhi na atakapokaa mtu aliyokuwa si ustadhi. Lakini hata maskuli yetu haya maskuli ya serikali ya Zanzibar, ukiangalia walimu wakuu wengi wao ni wale wa dini na Kiarabu. Hata kama ni skuli ya science, mwalimu wa dini ya Kiarabu. Mikunguni, hiyo Mikunguni, nenda skuli ya Mikunguni pale, mwalimu wa Mikunguni, mwalimu mkuu wa Mikunguni ni mwalimu wa dini na Kiarabu. Haya, kuna Kiarabu pale Mikunguni, si mnasema ni science au sio? Mwalimu wa pale ni mwalimu wa dini na Kiarabu, na kesho kutwa anastaafu. Na kuna wengine Ustadh Abdallah huyo hapo, mwalimu mkuu wa skuli, naye ni wa dini na Kiarabu, lakini hata wanafunzi wake wa science pia anasimamia. Sasa kwa nini msiwape walimu wa science? Sasa waligundua hapo za ilitokezea kwamba walimu wa science, samahanini lakini wenyewe mkiwepo hapo, ilitokezea kwamba walimu wa science walikuwa wanapiga sana, yaani matukio ya maajabu ajabu yalikuwa mengi sana. Sisi tumefahamiana leo pa mambo ya matv, lakini kwamba uaminifu kwa walimu wa dini unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko walimu waliokuwa si wa dini. Uaminifu wa wafanyakazi waliosoma dini au maustazi ni mkubwa zaidi. Ndio maana hapa maduka mengi wa mtu anachukua ustazi. Maustazi wote wamekuwa madukani hao. Wote wamekuwa madukani. Waliobakia ni hao waliokuwa sugu tu. Kina Ustadhi Muhammad na Saidi Kiga. Saidi Kiga mwenyewe naye kapelekwa skuli. Kila kitaka kurudi kuna mbwa tulia. Sawa. Kwa hivyo bado dini ina nafasi kubwa. Kwa hivyo ukisoma tohara, hii tohara peke yake, basi mambo utakayoyapata wewe umepata yani kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana. Kwa hivyo tushikamane na dini yetu. Ndio maana shekhe naye akaanza na kitabu Tahara, kwa sababu unaambiwa alislamu nadhifu, si ndio? Fatanadhaf fa innahu la yadkhul jannata illa nadhif. Kwanza uwe Muislamu, uwe ni msafi. Kuna usafi wa kiafya, kuna usafi wa kitabia, kuna usafi wa imani, kuna almuradi kwamba uwe safi. Kwa hivyo kitabu Tohara na usafi wenyewe imeanza na nia. Usafi imeanza na nia. Hadithi ya mwanzo iliyowekwa ni hadithi maarufu, innamal a'malu binniyati. Hadithi yake ya mwanzo iliyoweka innamal a'malu binniyati. Hadithi hii nayo habari zake ni kubwa sana. Habari zake ni kubwa na hadithi yenyewe ni maarufu, haihitaji kusomwa wala kutafsiriwa. Au yupo asiyejua hadithi hiyo? Na hamna. Labda wewe hujasoma madrasa. Ukifika tu unapigwa innamal a'malu binniyati. Na wakati ule tulikuwa na darasa za magharibi na Aisha, Ustadhi Khalid Allahumma ghfir lahu warhamhu, katika maustadhi walionisomesha na mimi hadithi baina ya magharibi na Aisha, na yeye kwamba inaweza ikatokezea dharura kama mwezi au mwezi na nusu, sijui muda mrefu hamjasoma, Lakini mkija kwanza mtarudia tena innamal a'malu binniyati, alafu ndipo muendelee na hadithi nyingine. Yaani lazima mara kwa mara muipate innamal a'malu binniyati, alafu ndipo muendelee na nyingine. Hata kama mshasoma mnaijua, lakini mtapigwa nayo tena, mnabua msasa upya. Ina maana kwamba kila wakati, kila siku nia iwe iko madhubuti zaidi. Haya, kwa kuipitia tu tuseme, an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul innamal a'malu binniyati wa fi riwayatin binniyya wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ila ma hajara ilaihi. Kwa hivyo hii hadithi ni maarufu kwamba innamal a'malu binniyati. An Umar ibn al-Khattabi, imetokana na Umar ibn al-Khattabi, yani aliyeipokea moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Saidina Umar. Saidina Umar ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja anajua. Sasa yeye mwenyewe ndiye aliyeipata moja kwa moja kutoka kwa Mtume, kwa sababu anasema sami'tu. Katika hadithi zenye daraja moja ni hadithi iliyokuwa na sami'tu. Ikija sami'tu, na maana yeye mwenyewe ndiye aliyesikia, haijapita yani mkono mwingine kutoka kwa mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupita kwenye masikio yake. Ndio maana akasema sami'tu, nilimsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema. Alichosema nini? Innamal a'malu binniyati. Na wengine wanasema kuna hadithi riwaya nyingine nasema binniya. Kwa hivyo ipo binniyati na ipo binniya, zote kwa maana haikasi vinginevyo, hakuna jengine lolote. Amali zote kinachozingatiwa ni nia. Unachotaka kukifanya inatizamwa nia yako katika kile unachokifanya. Je, unakifanya kwa nia gani? Lakini pia kwa upande mwingine, wewe jifunze kwamba kuweka nia, ndio wale watu wa tablighi wanataka uweke nia. Ukisha kuweka nia, amali, vitendo vitafuata. Adhana inshallah. Tukimalizia kwamba tunaambiwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baada audhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hajaumba majini na binadamu isipokuwa ni kwa ajili ya kumfanyia ibada. Na pia akatuambia tena kwamba baada audhu billahi minash shaitani rajim, wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Kwa hivyo hiyo ibada mukhlisina tuifanye kwa nia safi. Na hapa tunaambiwa innamal a'malu binniyati. Kwa hivyo maisha yetu tunatakiwa tuishi maisha ya ibada, lakini ibada zetu vile vile tunatakiwa tuzifanye kwa nia safi. Innamal a'malu binniyati. Kwa hivyo hili tulibebe kwamba tunakumbushiwa kwamba tuwe na nia njema ili amali zetu zikubalike. Na moja hapa tunapata kwamba kwanza wewe kama wewe, kabla ya kutia nia uwe na mawazo ya jambo fulani. Kwa mfano kama swala, kwanza uwe na mawazo na elimu na maarifa kuhusu hiyo swala, alafu utie nia kwamba wewe unakwenda kuswali. Kuna jambo pengine ulevi, madawa ya kulevya na kadhalika, ujue huo ulevi na madawa ya kulevya na vinginevyo, uwe na maarifa juu hayo, lakini pia utie nia kwamba wewe hutohusika na kwa njia moja wala nyingine kwenye vitu kama hivyo. Wewe mwenyewe unaweka nia Kwamba wewe hutohusika au hutoshiriki katika ulevi wala madawa ya kulevya wala wizi na kadhalika. Kwenye jambo jema unatia nia kwamba utalifanya, lilokuwa si jema unatia nia kwamba wewe utaliacha, yaani utaepukana nalo, utazidi kulikimbia. Kwa hivyo innamal a'malu binniyat. Kwanza ujijenge kimawazo kuhusu hilo jambo, alafu utie nia. Kama ni kulifanya utie nia kulifanya, kama ni kuliepuka zaidi utie nia ya kuliepuka. Yaani kile ikitokezea au kile ukikumbuka wewe kwamba nia yako inakuwa madhubuti. Sasa hiyo maana yake nini? Maana yake kwamba wewe utafanya jitihada ili ufanikishe lile ulilolitilia nia. Kwa mfano, mimi kabla sijapata fursa ya kwenda hija, yani ilikuwa mara kwa mara na nakuwa na nia hiyo ya kwenda hija, lakini kwa vile hija ni kwa mwenye uwezo na mimi sina uwezo, ilikuwa kwamba sina maana kwamba nende nipate uwezo nende, kwamba nikiwa na uwezo nisiwe na uwezo, lakini nia yangu kwamba nende Maka kule nikaone zile harakati za hija zinavyokuwa. Na hasa ukiwa unasomesha fikihi unakuja kwenye hayo masuala ya hija, yani wewe uhalisia unakuwa unashindwa kuuelewa mpaka baada ya kwenda, ndio pale ukiunganisha kile ulichosoma na ule uhalisia, ndio hapo unaweza kupata kitu ambacho ni zaidi kuliko kama hujenda. Kwa hivyo zaidi mimi hapo mwanzo nilikuwa naitaka kwa sababu kwamba ndio mimi inisaidie katika ile kuweza kufahamisha zaidi masuala ya hija, na bila kutegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanya wepesi, tukapata fursa tukenda. Kwa hivyo ni kwamba na mengineyo ikiwemo kuoa na mengineyo mengine mengi ambayo hapo mwanzo mimi hata alikuwa sina uwezo nao, lakini niliweka nia na Allah akaniwezesha. Kwa hivyo na imani ni kila mmoja wetu hapa kila alilolitilia nia basi Allah akamfanyia wepesi, ikiwemo kufanya kazi, ikiwemo kuoa, ikiwemo pengine kusafiri, ikiwemo sijui kufanyaje, kujenga nyumba, mengi. Kila mmoja kabla ya hapo mtu alitia nia. Kwa hivyo innamal a'malu binniyati, kila amali yako wewe itilie nia, na nia mukhlisina lahu dini, iwe ni kwa nia safi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utapata thawabu zako, utapata malipo yako endapo utatia nia kwa ajili ya Allah, kwa sababu unaweza ukaswali kama nia yako sio safi kwa ajili ya Allah, swala ile usipate thawabu. Na unaweza ukatia nia kuswali ikatokezea dharura kwamba usiswali, Allah akakupa ukosi kitu, kwa sababu ulikuwa na nia, ikatokezea dharura ambayo si wewe hukukusudia, si kwa uwezo wako, basi unapewa. Ndio maana tunaambiwa kwamba mtu kama ana kawaida ya kufanya jambo jema, pengine ana kawaida, thawabu anaendelea kupewa, kwa sababu tangu na hapo nia yake ilikuwa njema. Kwa hivyo hadithi yetu ya mwanzo innamal kurudia tena ili kuianza mwanzo hadithi yetu, na tuangalie hukumu ambazo bado yani zinapatikana ndani ya hii hadithi yetu inshallah. Kusoma na kutafsiri tafuta mwenyewe huko, lakini hapa tutakuja kuangalia kuna nini zaidi ndani ya hiyo hadithi. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Ya wasi' al-maghfira rahma ighfir lana wa liwalidina wa liwalidihim wa limashayikhina muallimina ashabina azwajina mahabina wa ahli wudina wa wudi abaina wa dhil huquqi alaina wa man awsana bid-du'a man ahsana ilaina wa li jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.